Sawa sawa, kwa Feisal Salum kupitia akaunti rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram ya waziri wa fedha bwana ama mheshimiwa Mwigulu Nchemba, kuna vitu ameviandika, lakini kwa ufupi nikijaribu kueleza content yake, anasema amefanya makubwa sana Feisal akiwa Jangwani, anafanya makubwa akiwa Chamazi. Kwa nini asiende akamalizia mitaa ya Simba alafu akarudi Singida? Wewe hii umeipokeaje?
Ukiona mtu mkubwa kama yule anaongea ujue hilo jambo lipo na alishatimia.
Jambo
Yule ameongea kama mafumbo, sio kama anapenda Feisal aje Simba, ila kwa sababu Feisal lazima akitoka Azam lazima aje Simba, na ndio maana umeona kule hajaongeza mkataba, lazima aje Simba.
Kwamba jambo limetimia.
Aidha dirisha dogo au hata dirisha kubwa la msimu wa mwakani. Feisal lazima, kwa sababu akili ya Feisal kwamba akishatoka Yanga kaenda Azam, lazima hivi vilabu vitatu lazima acheze. Akitoka hapo ataenda wapi? Ataenda nje. Na hivi vilabu viwili vimeshindwa kumuuza Feisal kumpeleka wapi? Kumpeleka abroad akacheze mpira nje. Lakini Feisal angekuwa Simba saizi tayari. Feisal saizi ni kama Samatta yuko nje. Lakini ndio maana tunataka dirisha dogo juu chini, bosi wetu Bwana Mo anatakiwa alitimize hili. Ili Feisal atimize ndoto yake ya kuchezea vilabu vyote vingapi? Vyote vitatu. Na sana sana kuchezea timu ya Simba ili atoke, tumtoe aweze kwenda wapi? Kwenda Ulaya. Wengine hawajui jinsi gani ya kuwapromote wachezaji waende nje, lakini Simba angekuwa Simba Feisal saizi tungeuza kama Sakho alivyouzwa.
Mbona kama umeongea kwa mafumbo sana, nani ajui kuwapeleka wachezaji kwenda nje?
Hivi vilabu vingine viwili. Umeona Azam akipeleka mchezaji nje huwa mara nyingi anafanya nini? Anarudi anafeli. Umeelewa? Simba tushamtoa Sakho yuko Ufaransa. Tushamtoa nani? Tulimtoa Mbwana Samatta. Sasa hivi ni mchezaji mkubwa anatambulika. Ni mchezaji ambaye amefunga goli ndani ya uwanja wa Anfield, sehemu ambayo Aguero ameishi misimu 6 ndani ya ligi ya EPL, lakini hajawahi kufunga goli ndani ya kuwafunga Liverpool kwenye uwanja wa Anfield. Lakini Samatta kaingia mechi moja tu pale kafunga tena mbele ya Van Dijk anaruka naye. Lakini Samatta ametoka wapi? Sikatoka Simba. Katoka Simba anaenda TP Mazembe, TP Mazembe wamemuuza wamempeleka nini? Genk. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo haimzuii mchezaji. Kama uwezo upo onyesha, ufanye nini? Uende mbele. Tumemuuza Miquissone National Al Ahly, tumemuuza Chama amepelekwa Berkane. Umeelewa? Tumeuza wachezaji wengi, Larry Bwalya ameenda Mazuru. Emmanuel Yoko ameenda Sweden, ameenda Denmark. Haya, ukija Haruna Moshi Boban ameenda kucheza wapi? Ameenda kucheza Sweden. Umeelewa? Kwa hiyo tumeuza wachezaji wengi. Tumemuuza vile vile Sambone nani alitoka Mtibwa akaja Simba. Jina lake linanitoka kidogo, alikuwa kiungo. Alikuwa kiungo. Umeelewa bwana? Alikuwa ni mchezaji mkubwa naye. Vile vile alitoka hapa akapelekwa zake Denmark akauzwa. Kwa Simba tushauza wachezaji wengi, tuna historia ya kuuza wachezaji. Lakini hao upande wa pili hawa Mzize anatakiwa na Wydad Casablanca mpaka leo amemng'ang'ania. Sasa unapataje Samatta mwingine? Samatta anahitaji kujiuzuru, anahitaji astaafu. Samatta mwingine anapatikana wapi? Kama nyinyi mnazuia wachezaji hamtaki kuondoa. Umeelewa? Mwache mtoto aende akatafute maisha. Wydad Casablanca ni timu kubwa. Mzize akienda Wydad Casablanca ile ni njia panda kwenda Spain, njia panda kwenda Ufaransa, njia panda kwenda Belgium, njia panda kwenda Uturuki. Alafu Wydad inaenda kucheza klabu bingwa ya dunia. Kwa hiyo kule kuna soko kubwa, wachezaji wataonekana, lakini wanambania. Ndio maana ana stress sasa hivi. Wewe umeona kiwango cha Mzize kinavyoshuka timu ya taifa. Umeelewa? Yaani akili yake haiko sawa.
Wanasema ukitaka kuwa na timu ya kuchukua ubingwa wa Afrika lazima upambane na hao ambao ni bora Afrika. Wananchi ndio wanasimamia hapo.
Sio kupambana katika kugombania wachezaji. Yaani wewe msuli wa kupambana kwa kugombania wachezaji ni fedha. Sasa tufanye Wydad labda. Wao walitangaza Wydad wamefika mpaka bilioni 1.7. Kisheria ili umzuie huyu, unatakiwa umuongezee mshahara yule, umboreshe kandarasi yake. Wamefanya hivyo. Utakuta Mzize analipwa milioni 6. Kule atakuwa kalipwa milioni 40 na si unamharibia maisha tu huyu. Umeelewa? Maana ukisikia PSG wamemzuia Mbappe misimu mitatu, Real Madrid walikuwa wanamtaka nani? Mbappe, na Mbappe alikuwa anataka na PSG. Amezuiliwa kwa pesa. Sio umzuie kwa sababu ana mkataba kako kwa miaka miwili, ulimfojifoji huko nyuma, basi ona kang'ang'ania kale mkataba mpaka kaishe. Hiyo sio biashara mpira. Umeelewa? Kushindana nao wale, maana yake tengeneza nini? Tengeneza tunaita ni standard ya kupambana nao on the pitch. Hata uwe na mchezaji wa aina gani, una uwezo wa kupambana na National Al Ahly, una uwezo wa kupambana na Mamelodi Sundowns. Si umeelewa?
Kwani Simba anashindana na National Al kila siku. National Al na Simba mpaka sasa hivi advantage ametupiga mwaka jana kwenye robo finali. Ndio ametupita mechi hizi, katupiga nje ndani. Lakini kabla ya robo finali ya msimu uliokwisha, National Al wamecheza mechi 8 na Simba. Simba ameshinda mechi 3, National ameshinda 3. National ametoa sare 2 kwake na Simba ametoa sare ngapi? 2. Sijui umeelewa? Tulikuwa nguvu sawa, tumetoshana nguvu. Lakini baada ya ule msimu wa mwaka jana timu kuyumbayumba, hatujakaa sawa, slogan yetu ya Simba nguvu moja imepotea, ndio National kapata advantage ya mechi hizi 2. Kwani unataka kuniambia Simba wachezaji waliokuwa nao kigarama wanaingia kwenye gharama ya National? Simba wana Anthony Modeste ambaye alinunuliwa kwa bilioni 8. Simba wana Aliou Dieng. Simba wana Afsa ambaye amenunuliwa kwa thamani ya bilioni 9. Simba wana Alishati ambaye amenunuliwa kwa bilioni 11. Simba wana Almaru ambaye analipwa mshahara wa milioni 175. Simba wana Alishenawi. Hapana, si tuna Manula, tuna Ali Salim. Tena ile mechi alidaka Ali Salim. Yaani kule kuna Alishenawi, huku amedaka Ali Salim. Sijui umeelewa? Ali Salim ambaye mshahara wake hauzidi hata milioni 10. Yaani mshahara wa Alishenawi unaingia mshahara wa mwaka mzima wa Ali Salim. Lakini still Simba anashindana nani? Na National. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kushindana na timu sio kwenye sajili. Sajili ni kitu kile. Kwani Yanga ameshindana na Mamelodi? Watakwambia wachezaji wa Yanga kwa gharama wanawazidi wachezaji wa Mamelodi Sundowns. Yule Alende hela yake ni sawa, analipa mishahara kwa mwezi. Anawalipa wachezaji wa Yanga wale professional wote. Mshahara wa Alende ule milioni 200 na upumbavu. Kwa mwezi analipa mshahara wa mwezi mmoja, kina Azizi, Pacome, Messi, Chama wote wale wanalipwa na mchezaji huyu. Lakini je, wakiingia on the pitch, kinachotakiwa pale, Mo aliposema I want to brand Simba so as to compete with other big five club barani Afrika, sio kwenye sajili. Yani maana yake tushindane nao kwenye pichi, na ndio maana leo tunachokiona Simba ukimkutanisha awe na kikosi aina yoyote, ukimwambia Wydad huyu hapo, Wydad sikatufunga moja kwake kwa tabu, kaja hapa kacheza chuma ngapi? National hapa sare 2-2 na sisi tukaenda tukapata sare wapi? Kwao 1-1. Yaani ile ndio competition inayozungumzwa on the pitch. Lakini sio usajili. Usajili wale ushindani nao. Leo napomzungumzia National, jezi anauza mwenyewe na jezi moja inauzwa ni dola 100. Umeelewa? Yaani mapato ya mwaka ya jezi yule nani National anaingiza karibuni bilioni 200 na upumbavu kwa mwaka. Sasa wewe utashindana naye uwekezaji wako bilioni 20. Kwa hiyo kwenye sajili wale huwezi ukashindana nao, ila kwenye performance wewe unashindana nao. Kwa nini? Kwa sababu that's why mpira wa sasa hivi umehama. Mpira wa sasa hivi hauko katika nini? Hauko katika talent. Umeelewa? Mpira wa sasa hivi unachoangalia ni commitment, space na time. Time, at what time do you defense? At what time do you hold? At what time do you attack?
Kwa maneno yako, Yanga wanamchelewesha Mzize, lakini pia wanalichelewesha taifa.
Wanalichelewesha taifa na wanamchelewesha Mzize. Na ndio maana na wanaweza wakamshusha kiwango. Wasitarajie kiwango alichokionyesha Mzize anaweza akaja kionyesha msimu huu kutokana na stress. Mpaka apate mwalimu wa psychology mzuri amwambie wewe tulia, onyesha tena mwakani utaachiwa. Instead of otherwise, kama hajapata mtu wa kumweka sawa kisaikolojia, tayari yule atakuwa anacheza chini ya kiwango, kwa sababu mpira ni mchezo wa kichwa. Kichwa kikiwa vizuri, mguu nao utakuwa mzuri. Lakini kama kichwa kiko vibaya, miguu nao lazima itafanya vibaya.
Yanga wanasema reference yao kubwa ni Simba mlipokuwa bora, mkaongoza kundi mbele ya Ahli, mbele ya timu kama Merreikh, na mkauza wachezaji wenu bora, mkatetereka. Wenyewe wanasema hawataki kutetereka mpaka wafikie ndoto ya kuchukua ubingwa wa Afrika.
Kwani Chama amekaa kashacheza robo finali ngapi?
5.
Sikacheza robo finali 5. Alifanikiwa kuitoa Simba robo finali kwenda nusu.
Hapana.
Sio kigezo. Kigezo utafute wachezaji wenye kutumia, wenye kujua mbinu na mwalimu bora mwenye kutoa mbinu bora, wachezaji wakamwage jasho. Basi kwa mfano nakupa mfano ile robo finali tuliotolewa na TP Mazembe na nani wale? Na Kaizer Chiefs. Timu imeenda kule imerelax. Matokeo yake tunapigwa chuma ngapi? Wachezaji hawajitumi, washa relax kwamba wamelizika target robo finali tuliambiwa tushapita. Wamerelax South Africa tumepigwa chuma 4. Wanakuja kukurupuka, wanavuta shuka wakati tayari kumeshafanya nini? Kumesha kucha. Tunakuja hapa tunashinda goli 3, tofauti ya goli 1 na tusababisha tusende nini? Nusu finali. Kwa hiyo kikubwa ni kujituma, commitment tu.
Mpira sasa hivi sio talent, asikudanganye mtu yoyote. Kikubwa sajili wachezaji wenye umri mdogo ambao watakupa good commitment katika kuipambania timu.
Bwana Jean Charles Ahoua kutoka kuwa mchezaji bora wa mwezi Agosti ameendelea kuonekana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na performance yake nzuri uwanjani. Mchezo uliopita amefunga. Matarajio ya wanasimba kwa Jean Charles Ahoua na kikosi kwa ujumla kuelekea mchezo huu yako?
Mimi namuona Sakho mbadala. Umeelewa?
Badala wa sasa
Mimi naona ni mbadala wa Sakho. Yaani kilichomkuta Sakho ndicho kitachomkuta Jean Charles Ahoua. Umri mdogo, akili nyingi, nguvu kubwa.
anaenda Ulaya,
Ana uwezo wa kupiga, ana uwezo wa kuingia, ana uwezo wa kuassist na ana uwezo wa kufunga. Umeelewa? Na nina uhakika kabisa atakuja kufunga goli bora ambalo litaenda kwenye historia kama Sakho alivyoenda kuchukua kiatu cha nini? Cha dhahabu. Kwa sababu kwa mfano kama lile goli aliyofunga siku na nani? Siku na wale Fountain Gate. Kama angelifunga kwenye nini? Kwenye makundi. Umeelewa? Moja kwa moja lile goli lingeingia kwenye magoli bora ya msimu ya CAF. Kwa sababu lile goli alilofunga ni goli ambalo lilifungwa na Ronaldinho Gaucho wakati anachezea AC Milan na likawa goli bora la UEFA.
Ronaldinho Gaucho.
Umeelewa eh? Ipo clip inaonyeshwa lile goli la Simba liko juu, la Jean Charles Ahoua, chini yake kuna goli la nani? Umeelewa? Alafu Sky Sport wanalidiscuss lile goli. Yaani ni vile vile tena yeye ameongeza vionjo. Ronaldinho Gaucho alimwacha mtu mmoja. Umeelewa? Yeye ameacha watu wangapi? Wawili afu akakevu. Yaani ni vile vile. Kwa magoli yale yanafungwa na wachezaji wakubwa. Hata jana Barcelona yule mtoto Lamine alifunga goli kama lile tena vile vile. Sema yeye alikaa upande wa kushoto akakevu na kushoto akaipeleka kulia. Kwa magoli yale yanafungwa na wachezaji wenye akili nyingi afu wenye umri mdogo wenye uwezo wa kupiga mipira mbali. Sasa wewe useme Simba underdog, Simba kacheza klabu bingwa. Simba amecheza fainali mwaka 93. Umeelewa? Nusu fainali tunacheza na nani? Na timu ya kina Kankawemba wale wa Angola. Umeelewa? Wanachezea hapa chuma 3-1. Sports na klabu Sports ya Vyakao. Wanachezea 3-1 hapa. Mwenyekiti Amiri Bamchawi. Umeelewa? Ni mjomba wangu. 3-1 hapa tunawafunga. Tunakwenda kwao bila bila. Simba anaingia fainali, tunaanzia ugenini na Stella Abidjan ya kina Bolizozo. Kule bila bila, tunakuja hapa tunapigwa 2-2 hapa. Ndio watu wakaanza kuweka question mark hapa, kuna nini? Ugenini bila bila, hapa tunakuja kuchezea chuma 2-2, kombe linaondoka mbele ya Mwinyi. Mwinyi anasema Tanzania ni kichwa cha mwendawazimu. Anawakabidhi kombe nani? Wa Ivory Coast wanaondoka nalo. Sijui umeelewa? Hiyo ni Simba fainali ya kombe la shirikisho. Sasa wewe unaweza kumuita Simba underdog. Haya, acha huko mbali. Twende hii misimu hii. Msimu wa 18 19 Simba anacheza robo finali ya kwanza. Umeelewa? Msimu unaofuata tunatolewa na Odisongo. Msimu unaofuata tunacheza robo finali ya pili na Kaizer Chiefs. Simba bora inamsumbua National. National mpaka alikuja na mbwa. Yaani ananusa kila sehemu mbwa, ananusa uchawi, ananusa madawa. Na kwa sababu aliambiwa kwamba Simba wanatumia madawa ndio maana wanakufungeni vyumbani, akaja na mbwa. Kuanzia kwa airport pale na mbwa wale, anti-detecting dogs. National anakuja anakufa 1-0, tunakwenda kwao, wanatufunga goli moja kwa shida. Dakika 89 Miquissone anapiga mashine anagonga besela. Umeelewa? Alishanawa anampa taarifa dakika 89, maliza mpira, mpira ushaisha. Anaomba mpira uishe National. Ball position Simba 52-48. Kwa mara ya kwanza National anazidiwa ball position nyumbani kwake. Mbona nafikiri Simba tumia mchezo mchezo. Simba anaenda kutoa sare na National. Ashawahi kufanya nani hiyo hapo? East Africa nani alishawahi kutoa sare na National kule? Hapo unamuita Simba underdog. Underdog yeye. Mnajua Yanga wananishangaza. Huyu mwalimu chizi akili zake haziko sawa. Yanga leo anamcheka Azam. Oh Azam. Yaani tangu anzishwe hajawahi kuingia makundi kwenye shirikisho la klabu bingwa. Azam tangu ianzishwe, tangu ipande daraja ina miaka mingapi sasa hivi? Ni mdogo. Umeelewa? Yaani Azam kwa mara ya kwanza si nadhani na 14 ndo anaanza mashindano ya kimataifa. Sasa piga na 14 mpaka unafika na 24 hapa. Ana miaka mingapi? Si miaka 10. Haya twende Yanga. Yanga tangu ianzishwe 35. Kwa mara ya kwanza anaingia makundi 98 tena kwa msaada wa Simba. Umeelewa? Anaingia makundi kwa mara ya kwanza 90 na ngapi? 98. Simba anatoa wachezaji watatu, anamtoa Shaban Ramazani, anamtoa Monjalisek, anamtoa nani? Na Alphonse Modest. Kawasaidieni Yanga kwenye klabu bingwa kipindi kile inaruhusiwa. Sasa piga mahesabu 35 mpaka 98 kuna miaka mingapi mpaka wewe mcheke Azam miaka 10 leo. Haya, toka pale 98 acha huko nyuma makundi hayajaanza. Toka pale 98 ameingia mara Mara ya pili tena makundi mwaka gani? 2000 na ngapi? Na 23 ndo anaingia klabu bingwa nini? Makundi tena mwaka jana. Sasa piga mahesabu 98 mpaka 2023. Kuna miaka mingapi mpaka wewe umcheke Azam? Yaani Yanga na Azam hawatofautiani. Simba ndo anaki kumcheka Azam. Kwa sababu Simba misimu 7 mfululizo anaingia makundi. Kwa hiyo sisi ndo tunaki kuwacheka wote wawili, lakini Yanga hapaswi kumcheka Azam kwa sababu statistics zinaonyesha Azam amekaa miaka 10 mpaka sasa. Yanga alishakaa miaka 20 na 24, 25 hajawahi kuingia makundi. Kaingia mara mbili tu kwenye shirikisho, lakini klabu bingwa huko hajagusa, ndio kwanza amegusa wapi? Umeelewa? Kwa Yanga hapaswi kumcheka Azam. Sema nyani alioni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.